Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni baada ya kusuasua kiutendaji mashirika 19 kufumuliwa, mchakato wa kuyavunja yabaki 7 waiva, Mchechu athibitisha kukamilisha mazungumzo, vigogo wake Matumbo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia kupunguza masharti ya visa kwa Wazambia, habari katika ukurasa wa 5. Akana kuzana bintiye akosa watu wa kumdhamini, habari katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Sintofahamu walipo hawa wanafunzi Dar es Salaam, wanafunzi 148,229 waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2022 si miongoni mwa watahiniwa wa mtihani wa upimaji wa kidato cha pili mwaka huu inayoanza wiki ijayo. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika siri ongezeko la hoteli kampuni za utalii yatajwa, habari katika ukurasa wa 8. Kesi ya mke wa bilionea Msuya iliwapa mgao wa mali ndugu wa Msuya Mariam, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia Hichilema waandika ukurasa mpya, wakubaliana kuendelea kushirikiana kuondoa vikwazo vya kibiashara sekta binafsi, yatakiwa kutoishia kulaumu serikali. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tume ya Majaliwa ya baini mtandao upigaji fedha, matokeo ya awali ya baini 10 kufikishwa mahakamani wakati wowote. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wawekezaji wa madini nchini wahaidiwa mazingira rafiki, habari katika ukurasa wa 4. Wataalamu wizara ya uvuvi washauriwa kwa wabunifu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni ACT Wazalendo yataka tembo wadhibitiwe, habari katika ukurasa wa 2. NMB iwezesha wakulima Tabora kulipwa fidia kwa wakati, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Israel yazidisha mashambulizi ya mabomu Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Makala kamari kwa watoto ni sawa na kutumia dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tishio jipya la vidonda vya tumbo, mabingwa Mloganzila wafichua vyakula hatarishi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ripoti kamili ya PM yabaini watu 10 mtandao wa utoroshaji fedha, habari katika ukurasa wa 2. Zambia yaikaribisha Tanzania ubia kilimo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Dr. Mwinyi atoa miezi 3 kwa wafanyabiashara wasilipe kodi, habari katika ukurasa wa 7. Mke wa bilionea Msuya adai hakuwa na ugomvi na wifi yake aliyeuawa, habari katika ukurasa wa 7. UN, mashambulizi ya Israel Gaza yanakiuka sheria, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika Bellingham fiti kwa Vabaka, habari katika ukurasa wa 22. Robertinho El Ahly wametupa darasa, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Dr. Samia andika rekodi mpya Zambia, awa mwanamke wa kwanza barani Afrika kuhutubia bunge la nchi hiyo na kujivunia kukua kwa uhusiano. Hati 8 za makubaliano za tiwa saini, huku Rais Hichilema akisisitiza kusimamia makubaliano hayo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Dr. Biteko anika mikakati uwekezaji sekta ya madini, habari katika ukurasa wa 3. Mke wa bilionea Msuya akana kugombea mali na wifi yake, habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili limeandika kishindo cha Makonda da, habari katika ukurasa wa 3. CCM itaendelea kuwepo madarakani Maganya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika NMB yalipa fidia wakulima wa tumbaku, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Majaliwa akabidhiwa ripoti Kigoma Ujiji. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea taarifa ya uchunguzi wa tuhuma za ubadhirifu. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wafanyabiashara Unguja kicheko. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa muda wa miezi mitatu kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Kusini Unguja katika kituo cha Kitogani kufanya shughuli za biashara bila malipo na kuzitaka halmashauri kuweka mazingira mazuri. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Chatanda nimefurahishwa ujenzi wa hospitali Pemba. Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Taifa Mary Chatanda amefurahishwa na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi Chama cha Mapinduzi CCM katika hospitali za wilaya za Wete na Micheweni mkoani Kaskazini Pemba. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Ninalo gazeti Mwanahalisi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Paul Makonda aipasua CCM, Kigogo atishia kujiuzulu baada ya ujio wake, makada wengine wagawanyika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. DP World bado mbichi, Dr. Slaa atangaza mikutano na maandamano, ahoji bunge lilibadilisha lini IGA. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Vigogo wa filisi nchi kupitia ununuzi wa mashangingi mapya aina ya Nissan, mpango wa kukopesha ili kubana matumizi wa kwama. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Alhamisi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba ina kitu, Mgunda ibuka try again, atoa neno. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wametua kikosi cha Simba kilitua nchini jana mchana kikitokea Misri. 16 idadi ya mechi za ligi kuu ambazo Robertinho hajapoteza, kashinda 14 na sare 2. Mchezo unaofuata ni Jumamosi saa 1 kamili usiku kwa Mkapa, ni Simba vs Ihefu. Gazeti hili limeandika yao arejea Yanga Sports Club, Gamondi afunguka. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga vs Singida Big Stars kesho Ijumaa saa 12 na robo jioni kwa Mkapa. Karume Boys yabania Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Timbirizi ya Noga Pemba, Twiga inatafuta rekodi Chamazi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mzuka wa gofu na mwanaspoti ni tamu chungu za kedi wa gofu. Habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika Europa League leo Alhamis ni Liverpool vs Toulouse, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku Anfield. Bosi United apewa ujanja. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Ninalo gazeti Sport Extra Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga waleteni Al Ahly tuwaoneshe. Timu hizo zitapambana kati ya Disemba 1 hadi 2 mwaka huu katika mchezo wa kundi D wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Bosi asema Simba imewapa mbinu za ushindi. Simba tatizo ni hili, mechi 5 mfululizo bila clean sheet, kipa mabeki washushiwa zigo la lawama. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kanouté aipa jeuri Simba, beki wa kazi arejea Yanga baada ya kutolewa AFL. Robertinho aichimba mkwara Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Robertinho, Al Ahly wametupa darasa, mabosi wataka sasa Simba iheshimiwe. Kutokana na habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Gamondi afunguka kibarua cha mabeki, habari katika ukurasa wa 23. Arteta ahofia jeraha la Jesus, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe wa michezo na burudani katika ukurasa wake wa nyuma. Na hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi leo. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele kupata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Asante kwa sasa.